Tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika watafiti wauawa, wachomwa moto, wanakijiji wawashambulia wakidai ni nyonya damu, mchungaji atuhumiwa kuongoza uvamizi. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kuna habari pia, Majaliwa awaita wawekezaji Dodoma. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kujitokeza mkoani Dodoma. Simba Yanga marufuku uwanja wa Taifa, serikali yazuia mapato yao ya juzi. Serengeti Boys yafa usiku. Hili ni gazeti la Habari Leo. Tukigeukia gazeti la Uhuru linaandika Sakaya mkalia koni Mbowe, asema ndiye msanifu wa kuibomoa CUF. Profesa Lipumba sasa ajaza safu. Majaliwa aagiza orodha ya wadaiwa sugu wa maji. Akemea uchomaji moto maeneo ya uoto wa asili, ataka kasi ya upimaji viwanja Dodoma kuongezwa. Halmashauri zaamriwa kutoa vitambulisho kwa wazee. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania linaandika maafisa wa serikali wachomwa moto. Habari hii inaandikwa kutoka huko Dodoma, lakini kuna habari pia, Mnyika matatani, ni mbunge wa Kibamba John Mnyika anadaiwa kuacha njia panda wadhamini ambao walikubali kumdhamini kupitia kampuni ya Testa kuchukua mkopo wa shilingi milioni 222. Maalim Seif amlima barua Jaji Mutungi. Hili ni gazeti la Mtanzania. Jambo Leo linaandika mgogoro CUF ni matunda dhambi ya ubaguzi. Kuna picha hapa Profesa Lipumba, Maalim Seif, lakini Hamadi Rashid Mohamed. Kwa undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 4. Komando mauaji wa Vikindu alivyowatoroka polisi, serikali kuleta bajeti ya kujikwamua. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Daily News linaandika 30 washikiliwa kwa kuhusika na mauaji ya watafiti huko Dodoma, lakini pia linaandika kuhusiana na Simba na Yanga kuzuia kutumia uwanja wa Taifa na serikali yaahidi kukarabati miundombinu iliyoharibiwa na tetemeko huko Kagera. Na pia Umoja wa Mataifa waahidi kuisaidia Jumuiya ya Afrika Mashariki kusuluhisha mgogoro wa Sudani Kusini pamoja na Burundi. Hili ni gazeti la Daily News na habari zilizoandikwa. Tugeukie katika michezo. Gazeti la Champion linaandika shabiki Simba afa kwa presha, lakini pia TFF yakubali bao la Ajibu ya kataa la Tambwe. Haya, na Redi ya Mkude yazua mapya Simba Sports Club na habari nyingine nyingi nyingi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Na gazeti la Bingwa linaandika siku za Plim za hesabika Yanga, Kichuya afunga bao la rekodi duniani. Wataalamu wa soka wanaliita Olympic goal. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa linaandika welcome Guardiola akaribishwa England, Man United ya banwa mbavu. Hili ni gazeti la Bingwa. Na katika magazeti mengine mengi yameandika habari za michezo kuhusiana na Simba kuzuiwa kutumia uwanja wa Taifa, lakini pia uvunjwaji viti, Simba kulipa shilingi milioni 391, uwanja wafungwa kwa muda usiojulikana. Mundu FC za kataa ligi Zanzibar na Mbeya City yaipiga kidude Mwadui FC. Tanzania lenyewe linaandika pia kuhusiana na marufuku hiyo ya uwanja wa Taifa. Uhuru linaandika pia kuhusiana na Simba na Yanga kufungiwa kutumia uwanja wa Taifa. Tuhitimishe na Habari Leo analo lina habari hiyo na habari ya Serengeti kukwama katika mechi yao ya jana waliocheza na Kongo.